Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi nikisimama hapa, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Kwa hivyo ile kitu yoyote ungetaka Raila aongelee leo na Raila hajapata nafasi ya kuongea, sikia kwangu. Point number one, nimesikia Raila amesema ya kwamba pesa ya CDF wabunge wanyang'anywe, ili hiyo pesa iende kwa nini? Kwa si kwa shule, iende kwa county, iende governors. Na mimi nataka kukosoa Raila Amolo Odinga leo kidogo. Hiyo pesa siende kwa county, hiyo pesa irudishwe kwa national government. Na si hata hiyo peke yake, wabunge, senators, women rep, sijui governors wote wafukuzwe Kenya, wote warudi home. Pesa iende tu kwa national government. William Samoei Ruto akitaka kufanya development anaenda peke yake. Sasa ujue kama mna mtusi president kwenu mtamuona kwa view sasa. Kazi atakuwa anafanya kwa TikTok. Kwa sababu hii Kenya tumeona hii kabila ingine hapa inasema asi ndio huwa tunaandika president na si ndio tunafuta. Mimi nataka kuambia hiyo kabila ya kwamba nyinyi ndio mliandika hii na si pia tushajua akili yenu ya kwamba mnajigamba nyinyi ndio mnaandika na mnafuta. Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, ukishafukuza wabunge na umewanyang'anya CDF, uwanyang'anye mpaka nguvu. Hii mambo ya kuimpeach watu leta kwa bunge la mwananchi. Kama kuna mtu anafaa kuimpeachiwa, sisi ndio tuna impeach. Ningekuwa nimeimpeach kasha nani? Anaitwa nani huyu Mr. Dimple huyu? Sakaja. Ningekuwa nimeimpeach juzi na ningekuwa nimefanya amendment kwa katiba. Kila mahali akionekana kiboko mbili mbili. Akienda Sugoi. Mtu kama huyu hafai kuongoza Nairobi. Na ndio kwa maana sisi tumesema hii mambo ya wabunge, hiyo nguvu yenye wabunge wako nayo irudishwe kwa bunge la mwananchi. Sisi kama watu wa Jacaranda hapa tuko na uwezo wa kuimpeach hata president, tuko na uwezo wa kuimpeach deputy president. Na William Samoei Ruto, hiyo kitu ukifanya hivyo, tungekuwa tumeimpeach Rigathi Gachagua, anaitwa Rigathi Gachagua, anaitwa Geoffrey Mutalukazu Rigathi Gachagua, tungekuwa tumemuimpeach kwa deputy president, na sasa tena tunataka tumuimpeach kwa opposition leader. Tungekuwa tunamuimpeach kila siku, hata kwa nyumba yake pale tungemuimpeach. Huyo jamaa tungempeleka Saudi Arabia, kwa sababu hakuna mtu dangerous Kenya kama Mbuta Lukanzu. Hakuna mtu dangerous kama huyu. Hata sura yake yenyewe ijafika nini threshold ya kuwa deputy president. Sura yake yenyewe hata inaweza shtua wageni. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wenye walimfuta hiyo kazi walifanya kazi mzuri sana, kwa sababu Rigathi Gachagua tungekuwa na hata development ya Kenya ingekuwa chini. Umejua huyu ni mtu hata wazungu wanaweza ogopa kuja Kenya. Unaenda kupea watu wa pesa yako. Mtu kama huyo si mtu wa kupea pesa. Mtu mwenye kuna fundi mwenye anaweza shona suti yake. Suti ukisona ingine sijui nini na anafungaga inafura hapo. Mbuta Lukanzu akivaa koti zake zote ni kama zimewekwa mawe. Ama hizi koti zake fundi ya uanga anaweka mawe kwa mfuko. Au ni za brother yake, ni za Moi, za Biwott. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi nilikuwa mjinga sana mimi kama Mjaluo. Lakini mwenye alinichanua ni huyo Mbuta Lukanzu. Aliniambia kwamba Kenya kuna shares. Na mimi nikaenda kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akanipea share yangu. Kwa hivyo mimi sasa ni kwa William Samoei Ruto. Na kunitoa hapo itakuwa ni vigumu kama kutoa paka kwa blanketi. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi najua mimi Raila Amolo Odinga mifupa. Lakini Raila Amolo Odinga, ukitaka tukosane na wewe, niwache mambo ya siasa kabisa, niende nilime nyumbani. Unifanyie tu kitu moja. Ile siku tutajaribu kusema Rigathi Gachagua tosha, nitahama Nairobi niende nyumbani nilime kabisa. Mimi hakuna siku naweza ungana na hao watu wa koti kubwa hapa. Hakuna siku kura yangu itaingia kwa ballot moja na hao watu. Na hata 2027 kama Rigathi Gachagua atakuwa kwa ballot box, mimi najua kura yangu sitapea Ruto. Nitaenda kwa ballot box, hiyo macho yake nitatoboa na kalamu yangu itahesabiwa reject vote. Kwa sababu mimi siwezi ona sura ya Gachagua niwache hapo. Siwezi ona hiyo sura niwache hapo na niko na bairo kwa mkono. Kama kwa bairo nikimuona kwa pepa ndio nasikia uchungu. Huyo mtu nikimpata sahi.
Kwanza venye aliongea mbaya, mimi naomba Ruto amshike. Amweke hapa seli ya Soweto karibu na mimi. Nitaenda hapo police station nipige tu polisi ngumu. Niwekwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi Gachagua hapo ndani. Nimuulize, wewe ndio Mbuta Lukazu? Wewe. Nimwambie anza. Huyo mtu within 2 minutes hii kitu atakuwa ameona, atajua kwa umbwa nini. Huyo mtu si ati namchukia kisiasa. Huyo mtu mimi namchukia. Hata kama huyu jamaa anaweza kutana naye kwa barabara, anaweza jua kwa umbwa nini. Kwa sababu huyo ndio mtu ambaye ameleta umaskini. Na mimi nilishawaambia, hii Kenya haitaki mfanyibiashara kuwe president. Backbone ya Kenya ni nini? Ni nini? Ni farming. Backbone ya Kenya ni farming. And that's why wakati wa Moi alikuwa president, kampuni zote za Western zilikuwa zinafanya kazi za miwa. Mpaka Waluhya ulikuwa unapata Waluhya wa nini, wa nini, wa Western walikuwa wanaokota miwa zenye zimeanguka kwa barabara, wakiweka kwa mkokoteni, wakienda kuuza. Ikifika jioni kila Mluhya alikuwa na 3,000 3,000. That's why hiyo ndio kazi ya Nuru Okanga alikuwa anafanya, ndio kwa maana hakusoma. Hiyo wakati ya Moi majani chai ilikuwa inamwagika kwa barabara. Wakalenjin walikuwa wanachota majani chai kwa barabara wakipeleka kwa factory. Hapo ndio Oscar Sudi alipotelea, ndio kwa maana hakusoma. Wakati tu Kibaki aliingia, huyu Kibaki ndiye ametuletea shida mingi kabisa hii Kenya, kwa sababu Kibaki alikuwa mfanyibiashara. Hii Kenya hatutaki mfanyibiashara. Wakati Kibaki aliingia, mashini zote za Western zikaanguka, mlevi mwenzake akaingia tena, ndio tukaona Kenya tumetoa mahindi Mexico, mahindi ikatolewa Mexico ikakuja hapa, mahindi ya GMO. Mtu akishakula, mtu kiuno yake ni mzito kama umbwa ya nini, ya kuwinda swara yenye imefungiwa kengele sita kwa mkiuno. Na ndio kwa maana Kikuyu hawana nguvu. Sisi kama Wajaluo sisi tunakula natural food. Natural food. Hapa Mount Kenya ndio tumeona wanawake wamebeba matawi kwa kichwa. Hati haki yetu, haki yetu. Sisi Wajaluo ni unaweza tufanyia haki yetu wanawake. Mtajua kwa umbwa ni nini. Utabeba hata 27. Nataka nimalizie na hii mambo ya nini? Hii mambo ya Duale. Kwa sababu hii mambo inatuumiza sana, hii mambo ya SHA. Huyu Duale si Mkenya. ID yake inakaa kama kitabu ya 32 pages. Na William Samoei Ruto amemfanyia favor, amempea serikali. Na huyu mtu hajasomea kosi yoyote. Na Ruto amempea, amesimamia hela. Na huyu mtu pesa yetu ya nini, ya SHA anaiba yote, ananunua nayo ngamia kwao. Huyu ni mtu mjinga kabisa. William Samoei Ruto anajaribu kujengea Wakenya, yeye anatuharibia. Yeye anaiba pesa akipeleka kwa akinunua ngamia. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hapo ulikosea. Kupea Masai ama kupea Oria kusimamia mambo ya health. Na Masai amezoea dawa ya mtungi, dawa yenye dawa moja inatibu ugonjwa yote hii Kenya. Ukimwambia uko na ukimwi, dawa iko. Niko na malaria, dawa iko. Kisonono, dawa iko. Kila kitu anatibu na hiyo. Na hiyo ndio Oria. Oria wanakunywa nini? Makojo ya ngamia ndio dawa yao. Alafu unachukua unaweka kwa nini? Unaweka kwa nini? Kwa hell. Huyu mtu anaiba pesa yetu yote ya SHA, anapeleka kwa wananunua nao ngamia. Kwa hivyo sisi tunasema, tunaambia William Samoei Ruto, toa huyo mtu hapo with immediate effect.